Chote meza. Mamlaka, ambia jirani kwamba kuna mamlaka inayokomboa. Luka sura yake ya 5:17. Luka 5:17 maandiko inasema hivi. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Katika moja siku zile alikuwa akifundisha, na Wafarisayo na mwalimu na walimu wa Torati walikuwa karibu, waliokuwa wametoka kila mji wa Galilaya na Yudea na Yerusalemu. Uwezo wa Bwana ulikuwa pamoja naye kuwaponyesha. 18. Narudia pale kidogo. Uwezo wa Bwana ulikuwa pamoja naye kuwaponyesha. Sasa rudia neno uwezo wa Bwana utakuwa pamoja nami ili kuniponya. Itokee kwako kwa jina la Yesu. 18 inasema, tazama watu wakamletea juu ya kitanda mtu mwenye kupooza, wakatafuta njia kumleta ndani na kumweka mbele yake. 19. Hata hawakupata nafasi kumleta ndani kwa sababu ya makutano. Walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali na kitanda chake hata katikati mbele ya Yesu. Makumi mbili. Naye alipoona imani yao akamwambia, e mtu, dhambi zako zimesamehewa. 21. Na waandishi na Wafarisayo walianza kubishana wakisema, ni nani huyu anaye kufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi ila Mungu pekee? Lakini Yesu alifahamu mawazo yao, akajibu akawaambia, mnafikiri nini katika mioyo yenu? Nini iliyo nyepesi kusema dhambi zako zimesamehewa, au kusema simama utembee? 24 mwisho. Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa watu ana amri kwa dunia kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza, ninasema kwako, simama, unyanyue kitanda chako ukaende kwa nyumba yako. Mara moja akasimama mbele yao, akanyanyua kile kitu alichokilalia, akakwenda zake kwa nyumba yake, akisifu Mungu. Amen.
Amen.
Mamlaka inayokomboa ama uwezo inayofungua watu na kuwaweka huru. Maandiko inasema Yesu akifundisha, walimu wa Torati, walimu wa sheria walikuja, Mafarisayo walikuja kusikiliza mafundisho. Ni kama pale Tanzania kuna baba mmoja mtumishi wa Mungu aliitwa Apotre Moses Kulola. Alikuwa akihubiri na washehe Waislamu wanaenda. Alikuwa anajua kufanya mikutano ya zarani. Alikufa naacha kanisa 4,000 kwa dunia, 4000 eglise. Alikuwa na nguvu haziko za kawaida. Alikuwa na neema haiko ya kawaida. Alikuwa na mamlaka juu yake iliyokuwa inaweka watu huru. Amina.
Amen.
Hawakukuja juu wanampenda, walikuja wana, alikuwa na uwezo juu yake. Mungu akupe uwezo juu yako leo.
Amen.
Mungu akupe uwezo juu ya mapepo. Mungu akupe uwezo dhidi ya wachawi. Mungu akupe uwezo dhidi ya kifo. Mungu akupe uwezo dhidi ya maisha ya dunia. Uwe na uwezo ya juu, wala mtu asikuzuie kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kinachofanya mtu akuwe na nguvu ndio kitu kinaitwa uwezo. Uwezo ni mamlaka unayopewa ili kutawala, ili kufunga, ili kuongoza, ili kubadilisha majira. Wakati Yesu alizaliwa, Yesu alichange atmosphere, Yesu alichange area, Yesu alichange kila kitu. Sifa kwa Yesu. Maana kabla Yesu azaliwa walikuwa wanaanza kukumi wanaenda kumoja. Yesu alipozaliwa walianza kumoja wakaenda kukumi. Ni kusema Yesu alibadilisha mfumo. Kwa maana alikuwa na nini? Na uwezo. Mtu wa uwezo akifika fasi anabadilishaka vitu. Kwa nini tunakuja hapa tu? Yesu yuko na uwezo, atubadilishie nini maisha? Atukuze Bwana. Unahitaji uwezo wa Yesu ikufungue leo.
Ndio.
Yesu akufungue leo.
Amen.
Yesu akufungue.
Amen.
Hata wachawi walisema kitu juu yako, Yesu iko na uwezo, akifika wachawi wanafunga milango. Maandiko inasema Yesu alikuwa anafundisha, Wasadukayo walikuja, Mafarisayo walikuja. Kitu kinanifurahisha kinasema, na uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake ili kufungua watu. Yaani Yesu akisimama, Mungu alikuwa analeta pale pale nini? Uwezo ya kufungua watu. Kwa ndugu yangu, tukimbilie kwa Yesu.
Amen.
Yeye kuna uwezo ya kutufungua. Yeye kuna uwezo ya kutuweka huru. Yeye kuna uwezo ya kutuponya. Hakuna yule atakayekufa atakayefisha, kwa maana tukiamini Mungu kweli, uwezo yake itakuwa juu yetu na itatuweka huru. Ndio maana Luka 4:18 maandiko yanasema, Roho ya Bwana ni juu yangu, imenipaka mafuta, haleluya, ili kuhubiri habari. Kama ulikuwa tasa, ukihubiri habari njema ni kusema alizala. Haleluya, haleluya. Ulikuwa binti, habari njema ni ndoa. Ulikuwa mgonjwa, habari njema ni uponyaji. Mungu akupe habari njema katika jina la Yesu. Kwa maana Yesu yeye ndiye anayepeleka habari njema, alete habari njema kwako. Sifa kwa Yesu. Wanadamu wanatembea na habari mbaya, wanadamu wanatembea na habari za kuvunja, lakini Yesu anatembea na habari njema. Anaongeza aseme kuhubiri wanyenyekevu habari, kutangazia watu mwaka ya kufunguliwa yao, vipofu waone. Napenda hiyo. Haleluya. Ulikuwa kipofu, hauna nyumba, hauna kazi, hauna gari, hauna kitu. Yesu akufungue macho na wewe uone vilivyo vyako. Mungu wetu anaweza, alikuwa na uwezo ndani yake ya kufungua watu. Isifi tu uamini. Ukiamini kufunguliwa na anakufungua. Angalia Yesu kwa Golgotha, wanampiga. Mjambazi mmoja anasema, kama wewe mwana wa Mungu, usijitoe pale na mimi nitoe hapa. Acha niwaambie, kuwa mwana wa Mungu haikataze kujaribiwa, lakini kuwa mwana wa Mungu inakufanya utoke katika majaribu na ushuhuda. Soma Luka kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 na 12. Maandiko inasema Ayubu akakumbukiwa na Mungu. Alipokumbukiwa na Mungu, wandugu zake wakamkumbuka nao. Mungu akukumbuke ili wandugu zako wakukumbuke. Akakumbukiwa na nani?
Mungu.
Kisha kukumbukiwa na Mungu, hawakuonaka ile vidonda tena, hawakuonaka ile maupele, hawakuonaka shida, wakamkumbuka. Maandiko yanasema wakamuita kwa sherehe, wakakula na Ayubu, wakavua kila mtu shenete ya or, wakamupa, wakatoa ng'ombe, wakatoa kondoo, wakampa. Kukumbukiwa na Mungu ndio inaweza fanya watu wakukumbuke. Hata unaweza pia watu wakukumbuke, hawawezi kukumbuka. Wanaweza kukumbusha watu wakukumbuke aliye juu, kwa maana yeye yuko na nini? Na uwezo. Ayubu aliteswa mpaka mke wake kasema utukane Mungu na ukufe. Ni kusema kuna uwezo mbili, kuna uwezo ya mbaya, ndio uwezo kwa mikono ya wachawi na shetani, na kuna uwezo ya mzuri yuko kwa watumishi wa Mungu na kwa Mungu wetu. Amina. Mke wa Ayubu alijua hivi anapata hii shida, uwezo inabakia ni kumtia mawazo mabaya, atukane Mungu. Unaweza kuwa mtoto mzuri hapa Siloamu, unapenda Mungu, unamtoleaka, unamuimbia, ukapata watu wenye mawazo gani mabaya, wakakutia mawazo gani mabaya, utukane Mungu. Ukitukana Mungu inaleta uwezo ya kifo. Ukiheshimu Mungu inaleta uwezo ya uzima. Ayubu akasema, mke wangu ndaweza kusikia mkila shauri, lakini ya kutukana Mungu hapana. Ndajizuia, siwezi kumtukana Mungu. Ayubu akalinda midomo yake, hakutukana Mungu. Alipokataa kutukana Mungu kwa shauri ya watu, maandiko yanasema Mungu akamkumbuka, kwa maana alitetea uwezo ya Mungu bila manunguniko. Watu wakikuwa mshida wananungunikia Mungu, wanatukana Mungu. Kile inafanya uwezo ya Mungu isiwaokoe. Lakini Ayubu alipokuwa katika mateso, alijua kile kinaweza nitoa kwa hii mateso ni uwezo ya nani? Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sifa kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Kristo. Alichunga akajua hii ni uwezo wa shetani. Kile niokoa ni uwezo ya nani? Ya Mungu. Akajizuia. Mpendo, wakati uko mkipindi kigumu, ujue kwamba kuna uwezo wa shetani kwa inatumika kwa maisha yako. Sasa ni wakati wa kutafuta uwezo ya nani? Uwezo ya Mungu. Wakamzogea. Maandiko yanasema na kuna mgonjwa aliyekuwa anapooza, hawezi simama, hawezi tembea, projet zake zote zimeisha. Name paralitike, hawezi enda.
Shabunda, hawezi kuwa shoferi, hawezi kuwa mekanisie, hawezi kuwa ikiwa, lakini miguuni ni kufaka. Akasikia habari za Yesu, akaambia ndugu yake, kitu moja mnaweza nisaidia, haiko kunitilia stoke ya maharage, haiko unga mnyumba, mnibebe kwa Yesu. Keki itanisaidia, mnibebe wapi? Ambia jirani, kinaweza nisaidia kwa maisha yako ni kutokunitoa kwa Yesu tu. Usinitoaje kwa Yesu. Ama mimi usinitoshaje kwa Yesu. Juu yenye mimi nakosa ndavipataka kwake. But unaweza kupata mchumba wa mzuri, iko na gari, iko na nyumba nzuri, hipodrome, lakini anakwambia usiendeje kwa maombi. Na unasema hata roho na akili tumiki. Si maombi nishakaomba ni akiba, ndakuwa naomba hata mnyumba. Kisha ukashona kupana, anakusacrifice. Ni Freemason, anajua kinaweza zuia siku uwe ni maombi. Anakutoa kwenye uwezo ya nani? Usiitikake mtu akutoshe kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu ni kupoteza maisha. Maandiko inasema akamwambia, kitu mtanisaidia nayo munibebe kwa Yesu. Na walikuja naye kwa kipoyo, wakakuta hakuna jinsi ya kufika kwa Yesu. Watu biko mingi full inayala, hakuna njia. Bandugu, niwakumbushe, kuna watu mpaka sasa hawayafika kwa Yesu juu ya mutiaje Yesu kwa kavuyo. Kuna wale bangali wanangoya, bangali mubulevi, bangali mubuchawi, bangali mukusema bongo, mkusengenya, macho ya kiburi, zarau. Maana Methali 6:16 inasema kuna vitu visita ambavyo Bwana Mungu anavyochukia navyo viko sawa: macho ya kiburi, ulimi ya uongo, miguu inayokimbilia mabaya, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, anashuhudia uongo juu ya ndugu yake. Viko vitu vingi. Kuna watu wangali mwaika vuyo hawaweza kufuata nani? Yesu. Walikuja na kiwete ambaye iko na lazima ya muujiza, lakini watu wenye hawana maana tu wanazunguruka Yesu. Panazuia mwenyewe anataka muujiza. Na huyu mtu akawaambia, nimewapatia shauri. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Mtupande yulu. Mimi sina miguu lakini niko na mawazo. Mlipandisha yulu kwa kipoyo. Kufika kule yulu, ubomole hii nyumba. Hii nyumba haiko ya Yesu na haiko yangu. Hivi Yesu iko huku, vyenye huku vitaharibika, Yesu atavitengeneza.
Amena.
Mnipandishe, nikishapona uzima itanisaidia. Kama ndalipa majani ya hii nyumba ndalipa, kama ndalipa brike ndalipa, lakini nipone kwanza. Usiache Yesu juu ya vitu.
Amena.
Huyu alisema nyumba iharibike, lakini kama nikupona ndapona, kisha nifanye nini? Nijenge. Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vya kuharibika viharibike, upate kwanza Yesu.
Amena.
Uko unafanya madhambi wa wewe chini, madhambi wa cavalier ya 1200 francs. Unaacha Yesu juu ya cavalier ya 1200. Pesa zako mko wanaacha whisky King Robert juu ya Yesu. Wewe unaacha Yesu juu ya cavalier. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Iko mimi naongea juu ya mamlaka inayo komboa. Yesu ni mamlaka inayo komboa. Yesu ni mamlaka inayoweka watu huru. Yesu ni mamlaka inayorudisha watu uzima. Yesu ni mamlaka inayofungua watu waliofungwa. Nini yako ilifungwa? Yesu ataifungua leo. Kwa maombi ya leo utafunguliwa. Kwa maombi ya leo vyako vitafunguliwa. Na maandiko inasema wakampandisha, wakafunga kamba ile kote zote ile, wakafunga kamba, wakaporomosha ile kitanda mpaka mbele ya Yesu. Watu wanazunguruka, hawakufunga espace aerienne. Anga yake ya Yesu ilikuwa wazi. Kuna watu yuko wanaomba, Mungu linda ndoa yangu, Mungu linda watoto yangu, lakini mbona anga ya pesa iko wazi? Adui anasema hivi, anaombea watoto na Bwana, acha mimi nikapate ule franga niliweke hapa. Leo mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu arudishe kila kitu yako kenye unajua na kenye hujui kirudie katika jina la Yesu Kristo. Wakashtuka, mwanaume anakuwa mbele yao. Yesu akasema kitu. Yesu alisema dhambi zako zinasamehewa. Kumbe haiko mloza, ni kuloga buwete.
Nini ilimfanya kwa kiwete? Dhambi zako. Sikia Mafarisayo na walimu wa sheria wakasema, huyu iko nani anakufuru Mungu? Uwezo wa kusamehe dhambi aliitosha. Wokovu yako watu wangali wanaipinga, watu wangali wanaikatala. Acha wakatale leo, wakatale kesho, wataitikaka. Endelea na Yesu.
Amen.
Uendelea. Aliyeanzisha safari ndiye atakayeikamilisha. Watakokatala leo wataitika kesho, wakikatala kesho wataitika kesho yake, wakikatala Yesu atashuhudia. Maana maandiko yanasema alipokuwa ndani ya maji akimaliza kubatizwa, mbingu zilifunguka, Roho alishuka kama njiwa, sauti ikasikilika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa sana naye. Leo Mungu akufanye uwe furaha ya mbinguni, uwe furaha ya Mungu. Mungu akushuhudie, Mungu ashuhudie watu kwamba anakujua. Acha nikwambie, Mungu alivyoshuhudia Ayubu, shetani akasikia wivu akaleta vita. Ushuhuda yako nzuri mbele ya Mungu nayo ni chanzo ya vita kwa maadui, lakini usiogope vita. Mungu tuko naye, atashinda vita. Niko nakwambia kwamba kuna uwezo ya Mungu inayoweka watu huru. Maandiko inasema, akasema dhambi zako zinasamehewa, simama na ukamate kitanda yako, siache mbuteaje hapa. Kisha watu wakanungunika. Mnanungunikia Yesu yuko hatari sana. Akawauliza hivi, nini mko mnasema mroho zenu? Lakini ya nguvu iko wapi kusamehe mtu dhambi wala kumwambia kamata kitanda aende? Inawaangalia nini? Kwa aibu nilifuatafuata mniangalie kwa midomo sasa. Haleluya. Bwana saidie. Tulikuwa tunafuatafuata sisi tuangalie nini? Yesu akasema, mwache mimi. Bwana, dhambi zako. Niwaambie, kuna wakati yenye watu wakiacha Mungu wanaingia mubuyuai, wanazuia muujiza. Hivi tuko kwa Yesu, tufanye kama hatujue. Sisi tukue hatuna akili, abaki na akili yeye. Tufanye kama sisi hatuna nguvu, abaki na nguvu yeye. Tuwakie mila, tuwakie ba conscient yeye, abaki conscient. Atatuongoza.
Amen.
Lakini ukianza masase figure, masase propre, hii nini, maana yake ni hakuna vya maana. Kwa Mungu ni kuamini. Ukikatala mtu wa maono, ndio ukikatala mtu wa vision, unafuataka mtu wa television. Kisha unaona mtu wa vision mtelevizio yako. Mungu anakuletea mtu wa nini? Wa vision. Unamkatala juu ya mtu mwenye na nini? Na television. Kisha siku moja unaona mtu wa vision ku television mwako. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Fuata maono. Mtu wa maono anakulishaka kichwa yake, mtu wa njala anakulishaka tumbo. Tofauti yenye iko mdunia tu kuko njala mbili, njala ya maono na njala ya tumbo. Mtu wa njala anaribishaka maono juu ashibe. Mtu wa njala ya maono analalaka njala juu kesho maono ifanyikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati yote Yesu alihubiri ufalme wa Mungu imekaribia, ndiyo ilikuwa mafundisho yake, kwa sababu Yesu alikuja kukaribisha utukufu wa nani? Wa Mungu katikati ya nani? Ya watu. Ndio maana aliitwa nani? Emanueli, yani Mungu pamoja na watu wake. Itika Emanueli yako maisha yako, niitike Emanueli yako maisha yako, tuitike Emanueli yako nini?
Amen.
Atuongoze. Wanaongozwa na Emanueli ni watu wenye amani, watu wenye baraka, watu wenye furaha, watu wenye kicheko, watu wenye ushindi. Kwa maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani. Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ukijua Kristo yuko ndani yako utajipigania, utasumbuka, utagonjwa tension. Yes. Ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ilikuwa mafundisho ya nani?
Ya Yesu.
Ilikuwa ni ya kubadilisha ufalme. Na nilisema hivi vendredi kwamba shida yenye iko, kuna watu wanaua kizazi kipya kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Uchaguzi inayokuja inafanya watu waue nini? Kizazi kipya. Kuna watu wanatumikiaka uchaguzi na kuna watu wanatumikiaka kizazi yao. Mfano, Kitu kilifanyika kwa Agano la Kale. Farao alipojua kwamba Israeli watakombolewa siku moja kutoka mikono yao, alipigania utawala, akasema waue watoto wanaume kwa maternite, wakaanza waua, anaharibisha kizazi juu ya kuchunga utawala. Na nikwambie, mafamili tuko nao, kuna mtu anaweza kukupana usole wako usizalake usizeekake juu ya ajenge nyumba, auze gari, auze hiki na kile, aende masafari zaidi, anakupeana. Ujiulize kule kwa village, mtu yuko anapanda garso wake juu alime shamba. Unapanda kijana wako juu upande mtama na uvune mtama. Unapanda kijana wako akale kumwamba kule Mwenga. Lakini alipanda garso wake yule kalako ile mwamba yake. Ukipita kumba samaki vinaruka. Samaki na mtoto wako viko sawa. Hivyo ndo ilivyo. Watu wako tayari kupana watoto wao, kupana kizazi chao ili wafanyikiwe leo. Ilitokea Agano la Kale wakati wa Farao. Sema Farao. Na mkila familia mko Farao. Mkila familia. Na hivi tu mimi nasema vile mimi nishapata neno juu yako na juu ya bwana yako. Hivi mimi nasema tu umuulize kwa hii habari gani? Tutembee na Mungu kwa unyenyekevu, kwa heshima na kwa upendo, maana vita viko vingi atapigana. Nilikuwa narudia kusema Farao alipojua kwamba Waisraeli watatoka muutumwa, alifanya mpango ya kuua watu, maana wakikuua mtoto maana wanakukula uwezo. Unanifuata? Maana wanafanya nini? Maana wanafanya nini? Wanafanya nini bwana? Wanafanya nini? Ukikuwa baridi muibada, maana wanakukula nini? Ukipenda kusinzia muibada wanakukula nini? Wanakukula watoto, anakula nini yako wazazi? Hawezi kuwa na nguvu na hauna watoto. Hata munyumba usemake, utasema nini na hauna hapo? Ndio maana balozi wenye mapendi ukile mwele munyumba banalogeka banani. Hizi ni hesabu hawakuzitunga, zilitoka kwa Farao kusema inabidi niwaue watoto ili wasikuwe na nini. Sasa uko mkilia garso wako, ungapi unakumbuka kwenda kutoka muhutumu? Bo sawa na kuchinjia garso wako, unakumbuka kama tunatoka muhutumu? Wewe mori zala morne, bakobe takimbia kesho takimbia. Utaambia bwana mwachane hivi kwanza mitumbo ya kazi. Angalia niliavorte juzi mimba ya nefu mu. Tifo toki Farao alipiga hesabu ya kuwakula nini uwezo ya kutoka. Akasema ili wasipate uwezo wa kutoka tufanye nini? Tuwauie batoto. Kisha mimi niwatumikishe kwa utawala ya population nipende tu mabrike iko biko wanajenga mapiramide kwa uwezo ya wale wanani baesclave. Usiwaze kwamba kila maskini anakuwa maskini. Kuna mamaskini wenye utajiri wao kwa mikono ya mafarao ya majamaa. Nipe amena. Nipe amena kuliko mwenzako kusema. Nikiongea tu uwezo, msiwaze kama shetani ataacha ibada kwa na amani. Atafanya vitu vya kutuma uwezo wa Mungu isikufike hapo. Lakini wewe shindana na ile uwezo kwa kushinda ile. Haleluya, haleluya. Usiwaze kama wote watasa na ni watasa. Kuna wengine ni watasa wanazalia kuzimu. Kuko familia wa familia alikamataka watoto yako yana bazalaka. Wewe uko tasa lakini yeye ni mzazi. Bwana tusaidie sana. Kuna mtu anaweza loga fio mwenye mnyumba yake asiole wake ile itwale ile fie ndio anajenga mambo nyumba yake. Ndio anakuwa anajikuta anaenda anarudia vendeze bwanake hata sema kitu. Mnasema bandugu, pesa walipataka babwana bakole. Tulienda kufanya shitu kuna kona pupa bandugu baba alini atatomboka. Mimi mwenzetu anasema baba alini bana kwa kai. Mimi wangu hawezi tomboka hata nifike ine di mate. Mnawaza ni upendo, haiko upendo. Alifunga bafia mjamaa yao, yeye akajenga udugu.
Amen.
Wa Farao wako. Mateso yako ndio nguvu yake. Ilitokea pia Mwagano Jipya. Wakati Herode alisikia Yesu anafanya nini? Anazaliwa, akasema anakuja haribisha nini? Ufalme yangu. Kwa maana nani anazaliwa na nyota gani? Ya ufalme. Bila kujua kama Yesu ufalme wake ni wapi? Ni ya mbinguni. Na ndio maana Petro alikamata mpanga akate mtu lisikie. Yesu akamwambia, ningetaka ningeita Baba nitumie majeshi. Ufalme yangu haiko ya wapi? Haiko ya kitu. Herode hakujua. Ilifanyia Herode ambaye amsikie Yesu. Ona vile ushaka chukia ndugu yako bali kwambia ni baraga ndo kamkimbia. Bali kwambia anapanaka sumu ndo kamkimbia. Bali kwambia ni mtu mbaya ndo kakimbia. Bali ushaka chukia watu juu bali kwambia.
Mbele ya kuhukumu mtu, usimsikilize. Herode anaanza vita na Yesu. Kama Herode babonge yako na Yesu amuulize Bwana, unazaliwa na nyota ya kifalme, niambie ufalme wako ni gani? Angesema ufalme wangu ni ya wapi?
Ya mbinguni.
Bangepiganaka.
Hapana.
Lakini banapigana juu ya nini? Juu Herode anapata information bila kuichunguza. Anasikia tu kama mwenye anazaliwa ni nani? Ni mfalme. Na anaanza naye vita bila kufanya nini? Bila kumchunguza. Akasema cha kufanya pour que ni garde ufalme wangu nifanye nini? Niue watoto wanaume wa siku 0 mpaka miaka ngapi? Miaka 2. Bote watafanya nini? Mjiulize mu republique mzima, muichi mzima bachinje watoto kuanzia kwa miaka 2 mpaka siku 0. Mama maternité siku muliala vilio gani? Mkila nyumba mulijie nini?
Ndio.
Kama mama yomba kwa mna mtoto wa deza, mwa shangazi yako muko, mwa petit frère muko, mwa grand frère, hakuna mtu alitaka mwenzake miale kwenda kilio. Mimi nasema ile embouteillage Herode alitiaka ya vilio mwingine, ndio kwa embouteillage ya baraka Yesu atatia nyumba yako. Niko nasema ile embouteillage Herode alitia muichi, ndio embouteillage ya baraka Yesu atatia mwako. Embouteillage ya uzima, embouteillage ya mafanikio, embouteillage ya baraka, embouteillage ya neema, ile embouteillage pokea rokia, ile embouteillage ile ya Herode alitia, watu walilia. Leo Yesu atia embouteillage ya baraka, embouteillage ya baraka, yani baraka zigongane. Uwe mzima na watoto yako, muwe na afya njema, muwe na ndoa kwenu, kukuwe sherehe ya ndoa, sherehe ya uzazi, sherehe ya nyumba, sherehe ya kuuza gari, yani sherehe yale mwako katika jina la Yesu. Mpaka upate invitation kwenda kufeti, ukose saa kwenda kufeti. Ulitaka aende, wanakuambia kuna mtu anakuzawadia gari. Ulitaka aende, wanasema uangalie telefoni mama, uende kwa M-Pesa tunakutumia unga $100. Ulitaka aende mpaka ushangae. Niko nasema mtu mmoja bwana. Niko nasema mtu mmoja. Sikukuja kubariki wote. Nikuja kubariki mtu mmoja. Na abarikiwe kwa jina la Yesu. Herode alianza huo watoto. Lakini angalia, Yesu alikufa.
Hapana.
Mimi nasema uponyoke mipanga yao. Inua mkono sema Bwana Yesu, uniokoe na mipanga yao. Uniokoe na mipanga yao. Kuanzia leo kila mpanga walipanga sio kuniangamiza, ile mpanga iwarudie. Narudisha kilio mu nyumba yao, narudisha mateso mu nyumba yao. Mimi nitasifu jina la Yesu, kwa maana Mungu mwenye uwezo ndiye Mungu mimi naamini. Amen mara tatu. Amen, amen, amen. Mungu akitembelea taifa lake anakuja kubadilisha majira. Anaitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na watu wake. Kumbe Herode yuko anapigana na nani? Yuko anapigana na Mungu juu ya tamaa ya cheo. Acha kupigana na Mungu juu ya tamaa yako. Hautaweza. Hakuna mtu alifanya vita na Mungu akamshinda. Mnajua nini iliwaka Herode aliyejidai bingwa? Funza. Yes, alikufa na nini?
Na mafunza.
Yenye hata watoto hapa hawana tena. Ndio ni mfalme. Mungu anashushaka wenye kiburi, huinua wanyenyekevu. Epuka kiburi, kiburi na ua. Ingia munyenyekevu, unyenyekevu inainua. Sifa kwa Yesu. Atukuze Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Kuna siku moja Paulo aliingia kwa guverneri akihubiri kwa liwali. Alikuwa anahubiri. Akiangalia hivi akaona liwali haikuwa anasikia. Paulo akajiuliza, mbona huyu mtu niko nampiga injili ya kweli lakini haikuwa anasikia? Maandiko inasema Paulo alipogeuka nyuma, akaona hapa ndio huyu mtu iko, alikuwa anamuita Elema, iko hapa na Paulo yuko hapa na mfalme huyu. Sasa uko unaongea na mtu na una comprendre kama mtu haiko anasikia, anamuelewesha asikie. Niko nasema benye bapendi uelewe waanguke. Njo aligeuka nyuma. Sasa aligeuka nyuma akaona Paulo yuko anafundisha, huyu yuko anafahamu mfalme hivi. So mfalme yeye yuko ananiona na anaona yuko nyuma yangu. Haleluya. Yeye yuko anamfanya. Paulo akageuka, kumbe wewe ndio adui wa injili. Kumbe wewe ndio adui
wa Injili.
Kuanzia leo mpaka siku 3 uwe kipofu. Mfalme akashituka, bwana macho yanafanya nini? Anaanza papasa. Tu mfalme akasema, nilikuwa mimi na blague na huyu mtu. Kumbe ni mtu wa ajabu. Anafunga mpaka elema. Sikia walimtaka elema, yaani mjanja, mharibifu. Kuna watu ni maelema. Maelema ya maisha yako.
Iko nafanyia mume wako hivi asikuitiki. Iko nafanyia mume wako hivi aseme uko. Iko nafanyia fiancé yako hivi. Mko mnaongea naye lakini iko na kale ka kidole kale. Mimi nakakata. Mko mnaongea naye niko na kwa registration anatumia fiancé yako. Kale ka telefoni kakufu. Ule enregistrement wake mumugeukie bombe katika jina la Yesu. Kuna watu ni baelema. Anakuwa kwenye iko na kuongelesha, niko na kurekodi. Zile rekodi zile tunazikamata katika jina, katika jina, katika jina. Akawa kipofu tangu ile siku. Kwa maana alicheza na nini? Na uwezo ya Mungu. Kila mwenye yuko anaingilia maisha yako, iko anacheza na uwezo ya Mungu. Mkono ya Mungu imfike hapo. Kila mwenye kufungaka leo, mkono ya Mungu imguse. Aachilie nyota yako. Wewe ni nyota, lakini nyota yako imefungwa, imefifilishwa. Ndio unajikuta ukipata fiancé, vita inaanza. Unajiuliza, bandugu, mbona sijaambia mtu kama nishapata fiancé? Hakuna kisi, kwa maana nyota yako inachungwa na watu fulani. Wanaiangaliaga, wanaona anaanza pata, wanapiga, anaanza cheka, kila mtu unacheka ni moyo kwa mwezi, mwezi inapita ni machozi. Unajiuliza mbona huyu mtu nini namgeuza? Kile mgeuzaka ni kwa sababu iko mikono ya waelema. Yesu atuokoe. Yesu atuokoe. Haleluya. Niseme kitu kusudi upate uwezo ya Mungu, uishi uwezo ya Mungu, inabidi ukuwe na akili ya kufikia uwezo ya Mungu. Sauli alienda kutafuta punda na kondoo wa baba yake. Ilipopita siku tatu wanahangaika, mtumishi wake akamwambia, hivi akili yetu inafika mwisho, sisi hatupati vile tuko tunatafuta. Kumbe twende tafuta nabii atuambie kwenye kondoo ziko. Napenda mtu mwenye yuko na ufunuo. Maisha ukikosa kwa akili, tumikisha pia nini? Ufunuo. Je, ushapata ufunuo juu ya maisha yako? Hivi tunakosa kondoo, tuende kwa nabii naye atuambie ziko wapi. Sikia hii akili, ni akili ya kawaida. Hivi mimi nakosa kazi, twende kwa nabii atuambie. Hivi mimi nakosa watoto, twende kwa nabii atuambie. Hivi tunakosa nyumba, twende kwa nabii atuambie. Hivi hivi tunakosa. Ile ni wazo ya kwanza. Wazo ya pili inatoka kwa Sauli. Sauli anamuuliza, tutaenda kwa nabii namna? Mpe mwenzako uulize wapi. Hivi wewe unaenda kwa nabii aye? Au hivi ni rafiki yako unaenda sio unapenda? Sauli mtumishi wake anamwambia, twende tafuta nabii atupatie mwangaza ya kondoo. Lakini Sauli anamwambia ndio. Watu wanaweza zoea hapana watumishi ya Mungu. Tutaenda hapo Musasa kusema tuko na kitu eh? Tuko na nini? Tunataka enda ndi. Unaleta wazo mzuri ndi. Haiko kila wazo mzuri ndio unapaswa tumikia. Inaweza kuwa wazo mzuri lakini inataka kusudi ipate mamlaka inabidi akili. Mtumishi wake akasema, sasa tulikuwa tunafanya madebasa, mimi niliweka kitu kidogo. Me bose hana kitu. Juu hakuwa na mawazo. Mtumishi wake alikuwa na kitu, juu alikuwa na wazo. Hauwezi fanya kitu kikubwa na kikuanzia mu mawazo. Na hauwezi fanya kitu kibaya na kikuanzia. Kila kitu mtu anafanyanga kinaanzia wapi? Ndio maana Methali nasema linda sana moyo kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko kuna chemchemi ya uzima. Moyo ina ugonjwa wa kufisha. Linda moyo. Mawazo yote yanatokea wapi? Mumoyo. Kama utapanda sumu itaanzia mumoyo. Kama utanyoka mbaraga, mumoyo. Kama utanyoka shindikana, mumoyo. Kama utanyoka mtu mzuri, mumoyo. Moyo yako uipatie Yesu aongee nayo.
Amen.
Ambia Yesu, ongea na moyo wangu leo. Nahitaji kuwa mtu mzuri kwako na kwa watu wengine. Amen. Na Mungu akufanyie ile kitu.
Amen.
Nenda karibu ni kumaliza. Niko na kitu kidogo niliweka. Tu nilijua saa itashindikana, ilifanya tutafute tu Mungu. Hivi yako ishashindikana, acha kukusumbua kichwa sasa, uende kwa nani dada? Kuna wakati yenye malisanse, magrade, madiplome hazina jibu. Ni kwenda kwa nani bwana?
Haleluya.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Na walipoenda walikutana na nani? Walikutana na muonaji. Lakini nikuulize, Biblia hakuna kwenye inaandika kama balipatiaka muonaji kitu. Biblia haiandiki. Biblia inasema kama waliendaka na nini? Kia lazima ni kuwa na wazo kubeba kitu, kia lazima haiko kupatia kitu, pana kitu. Narudia ile neno. Kia lazima haiko nini? Sikuonesha kulipana. Kia lazima ni pale kulipata wazo. Biblia ilishia pale walipata wazo na wakaenda. Walipoonana na binti aliwapa chakula. Pale mkukula, Biblia iseme tena kama walimupa, lakini walimupa. Na akasema hivi, ulipata wazo kujua kwamba Mungu ndio wa mbele, kondoo zilishapatikana, lakini sasa baba yenu anaanza waza juu yenu. Mawazo ya mwanadamu ni vile inahangaika tu. Inabidi kulinda moyo, moyo inataka mawazo gani?
Mabaya.
Mungu atusaidie nipate nyumba. Nyumba hivi niko na ya mbao, ningekuwa tena ya briki. Hivi niko na ya briki, nikijenga tena etaje. Mawazo ya mwanadamu ni nini?
Kubadilika badilika.
Ni kuhangaika. Baba yenu alishapata kondoo, anaanza hangaikia wanani sasa? Anaanza kuhangaikia na nyinyi. Leo katika jina la Yesu, roho yako isihangaike tena. Maisha yako iwe ya neema, maisha yako iwe ya amani, maisha yako iwe ya furaha, maisha yako iwe ya ushuhuda. Wanaokutesa ndio wahangaike kwa jina la Yesu. Lakini kiliwapatia nguvu wafike kwa nabii ni nini? Ni kale ka kitu kadogo kenye huyu mtumishi alikuwa anafanya nini? Nikwambie kwamba kupana haikwake wingi ya vitu, kupana ni nini? Ni roho. Ndio maana wanasemaka wiki ngalia atahana. Mimi ndakula nini ule?
Hapanaki.
Sauli ndio boss, hana kitu. Mtumishi wake mwiko anamtumikia, ndio yuko na kitu. Pamoja tuulize ile kitu. Problemu ni nini? Kwa maana Sauli alikuwa anatosheka na gisi iko, lakini mtumishi wake alikuwa anasema hata mimi natumikiaka Sauli, ipo siku na mimi Mungu atanikumbuka. Niheshimu Mungu. Niwaambie hata iwe je, katika kipindi yote ya magumu ya maisha, Bwana honore Mungu. Ipo siku Mungu atakupa heshima. Ipo siku Mungu atakuinua. Ipo siku Mungu atakutendea. Na walikudharau watakuheshimu. Na wasipopenda kukuheshimu, Mungu atakuheshimisha.
Amena.
Kuna kitu Mungu anafanyaka tu yeye peke mpaka unakuta heshima inafanya nini? Mtoto wako anapata ndoa nzuri na anakuhamisha. Kuna kitu unaweza kosa wewe, lakini hivi uko na honore Mungu hapo, na Mungu yuko anafanya nini? Yuko anakutilia mkono, siku moja anakupa, anakutendea. Mungu ni Mungu. Acha niongee vitu nne vilivyotokea maisha ya Daudi. Daudi alipokutana na nabii wa Mungu Samueli, alipakwa mafuta. Mafuta ikaleta vitu ngapi? Nne. Uwezo ukiingia kwa maisha ya mtu inampaka vitu vyenye havikuwa kwa yeye. Kitu ya kwanza Daudi alipata, aliua dubu na simba. Haleluya.
Amena.
Kijana wa miaka 16 anawezaje kupigana na simba na kaua yeye? Petit garçon wa Cesar. Rodoko ni miaka ngapi? Kenza. Kuna kosa moja. Simama kidogo Rodoko. Huyu Rodoko na Kenza. Anakosa mwaka mmoja inaweza Cesar. Anaweza pigana na simba huyu?
Hapana.
Anaweza pigana tena pusi?
Hapana.
Pusi ni nyama iko très dangereux.
Ndio.
Msisikie pusi. Pusi na nyoka. Rodoko anajuia pusi. Nikala kaka. Lakini saa yenye Daudi alipakwa mafuta, maandiko yanasema akapewa nini? Uwezo, akaua simba. Nakupa mafuta ya kwanza nakupaga leo ni ya kuangusha maadui yako. Baanguke katika
Jina la Yesu.
Hauwezi ingia mvita na hauna mafuta. Utapigwa. Kitu ya pili Daudi alipata, haleluya.
Amen.
Aliua Goliathi. Nini tu ile uwezo ilipoingia ndani yake akaua nani? Goliathi. Goliathi gani kwa maisha yako? Mungu anaambia Ibrahim kwa Mwanzo 12, nitalaani atakaye. Yaani ukiingia mkizazi Ibrahimu hauna haja kwenda kumlima kuomba maombi ya kulaani wanaokulaani. Akikulaani ndio maana mfanye angalisho na watu wengine ni watu Ibrahimu, kibaingiliingilia unapata shida.
Ndio.
Haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu wetu. Ya pili aliua nani? Goliath.
Kitu cha tatu, maandiko yanasema Roho wa Mungu alishuka kikala juu yake. Juu ya nani?
Ya Daudi.
Uwezo ikiwa ndani yako ya Mungu inafanyika wewe na Mungu mnakuwa marafiki. Maana ya jina Mika, mnapopanga watoto Mika, Mika. Mika maana yake mtu ambaye anaishi pamoja na Mungu kwa urafiki wa karibu. Mtu ambaye
Anaishi na Mungu kwa urafiki
wa karibu. Yaani kwa lugha nyingine ni kusema rafiki yake ni nani?
na Mungu.
Ndio maana ya jina.
Mika.
Maana ya jina Daudi, mpenzi wa Mungu. Mpenzi wa nani? Kuna urafiki na kuna wapenzi.
Wa Mungu. Ndiyo.
Daudi sasa ni nani?
Mpenzi wa
Na ndio maana Mungu anasema mtu ambaye roho yangu inaye mpenda. Nani yule?
Daudi.
Daudi. Alikuwa na madegaza mingi, lakini alikuwa tayari kumwambia Mungu pardon, kwa sababu alikuwa mapenzi. Wewe unapenda ule nyumba yako na usemake pardon. Hauko Daudi. Kitu cha nne kilikuwa kwa nani? Kwa Daudi alipokutana na uwezo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu akampa jina. Jina Daudi kaenda mbali. Jina lako iende mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina lako iende mbali katika jina la Yesu. Mungu akikuitika anafanyaga jina lako ife nini?
Yeye mbali.
Anapanuaka, anatandre jina yako. Unaona vile jina yako iko tu mkati. Jina yako iko tu nyumba yenu. Hata voisin wa nyumba tatu hakujuake jina. Haiko juu wewe hauna kitu, ni juu jina yako inafinywa. Kitu mapepo inafanyaka ni kukula nguvu ya jina yako. Kwa maana wanasemaka mkinyindu izi na baha. Banapatiaka njoo nini?
Jina.
Hivyo wakupake juu hauna jina. Amina, amina.
Amina.
Leo mimi natangaza kwamba jina yako iandikwe kote. Ianze onekana katika jina la Yesu. Unawazaka ni ujinga ile badepite banafanyaka kwenda wanatetea mafoto yao na majina. Banajua kwamba visibilité ina compte mu monde spirituel na mu monde physique, ile kuonekana. Ile tu kupita watu wanakuona ni neema. Unaweza pita na wanauliza, auiona fulani si amuone, auonekane. Leo uonekane kwa jina la Yesu. Esprit ya oubli kuache katika jina la Yesu. Wanaokusahau wakumbuke katika jina. Weka mkono kwa kifua, sema Bwana Yesu, walionisahau kwa ajili ya mapepo wanikumbuke leo kwa mema kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Ukumbuke kwa mema kwa jina la Yesu. Utaona baada ya hii maombi ya leo kitakachotokea. Kuna watu biko mulukiza. Hamujiulize, Yusufu anasingiziwa na mke wa Potifa, wanamtupa mprizo. Kilichosaidia Yusufu ni nini? Apres kuinterprete ndoto, miaka 2 inapita wanamsahau. Farao akafanya nini? Akalota. Bakasema kuna mtu wa Mwebrania, jina yako njoo address yako. Kuna mtu wa Mwebrania kwa mprizo aliinterprete na mimi ndoto yangu mfalme, kama tunaweza kuleta. Wakaenda mwambia Yusufu, jiandae. Uliinterprete ndoto ya maskini humu, mara unainterprete ndoto ya nani? Mungu akukutanishe na watu wa lazima. Bandugu, watu wa lazima wakukumbuke. Haleluya. Watu wa lazima wakukumbuke. Mtu mmoja lazima akikukumbuka, anashinda watu 1000 wenye wanakukumbuka lakini hawana nini?
Hawana uwezo.
Hawana nini? Sema Bwana Yesu, watu ambao hawana maana watoshe njia yangu, wanazuia watu wa maana, wanashindwa kunifika hapo juu ya watu wenye hawana maana. Takasa njia yangu, watu wa maana wanione kwa jina la Yesu. Sema amina mara tatu. Amina, amina, amina. Mungu, mimi navunja kilapo bali kwa huyu mtu asionekane. Hiyo kilapo naivunja katika jina la Yesu. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Jina Daudi ilifanya nini? Ilienda. Kitu ya mwisho akapewa ufalme. Akapewa nini? Akapewa nini? Akapewa nini? Na wewe upewe nini? Upewe nini katika ufalme wa yako? Ufalme iwe katika watu wa kisa.
Wasikuone.
Amen.
Ufalme ya nuru, ufalme ya Mungu iangaze maisha yako. Si ufalme ulikuangaza Yusufu, maandiko inasema aliitwa.
Ndiyo.
Kabla ya kufika kwa mfalme, alisema nini? Mumupe vazi, achia bibi ya Potifa nguo alibakia nayo. Mungu akitafuta kukubariki, atakupa nguo mpya. Acha wachafue jina yako. Mungu akitafuta kukubariki, atatakasa jina yako.
Amen.
Mimi nasema Mungu akupe jina. Mungu atubariki, amen.